Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka yoyote hujambo na karibu sana tuweze kufanya uchambuzi wa kina kabisa wa mchezo ambao umepigwa jana uwanja wa Benjamin Mkapa wa kuhitimisha kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baina ya mnyama Simba dhidi ya miamba kutokea Niger US Gendarmarie, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 na Simba wanamaliza nafasi ya pili kwenye kundi D nyuma ya RS Berkane ambao wote kwa pamoja wana alama 10, lakini kinachotofautisha ni head to head walipokutana wao mchezo ule wa ana kwa ana. Mchezo wa kwanza kule Morocco ambao ulipigwa kule Morocco dhidi yao na Berkane ulimalizika kwa Berkane kushinda mabao 2-0 na Dar es Salaam Simba walishinda 1-0. Head to head inafanya Berkane wamalize juu kileleni. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Kwa walichokifanya jana Simba, leo sipeti leo na natoa penati. Sawa. Hapa ninaye mchambuzi bora kabisa wa michezo nchini Tanzania, Ali Shaban Kamwe, ambaye tutazungumza naye mengi kabisa juu ya kile ambacho kimetokea. Kitaaluma yeye ni kocha wa mpira wa miguu na leseni yake sio mchezo mchezo. Mwalimu kitaaluma, mimi nitakuita mwalimu leo. Mwalimu vipi bwana?
Safi kabisa bwana.
Nzuri.
Japokuwa wanasema mwalimu wa mchezo wa mpira wa miguu hatakiwi kupimwa kwa vyeti. Anapimwa kwa kazi ambayo anaifanya kiwanjani. Kwa hiyo naamini mimi baada ya miaka 5 inshallah, hilo jina ukiniita sasa nitakuwa nimeshalithibitisha kwa vitendo. Walimu tofauti na tasnia nyingine. Ukiwa una cheti huwezi kuitwa kocha. Kocha lazima uende field ukafanye kazi, watu waone kweli huyu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Kwa sasa sisi tunasoma, tuna makaratasi, bado hatujaweza kufikia kile ambacho walimu wa mpira wa miguu wanatakiwa wakiachieve kwenye masomo yao.
Sawa, hizo ni salamu kutoka kwa Ally Kamwe, na kama ambavyo King Mweta amehakikisha unamuona katika muonekano bora kabisa. Kamwe, tumeshuhudia mechi ambayo ilikuwa na sura mbili kama tofauti hivi. Sura ya kipindi cha kwanza na sura ya kipindi cha pili. Kwanza nataka tuiangalie mechi kwa kuijumuisha hivi in general. Simba walifanikiwa wapi kwenye mechi hii?
Yeah, nafikiri ukizungumza mafanikio ya Simba kwenye mchezo huu wa Gendarmarie, ni Simba kama taasisi yote, kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, kila mmoja aliplay part yake. Yaani kama wanafuta 100%, kila mmoja utaona asilimia yake imefanya kazi kuhakikisha timu inafuzu kwenda hatua robo finali. Viongozi tuliona utulivu mzuri kwenye kempu ya Simba. Tuliona pia rais wao wa heshima Mohamed Dewji akienda kuitembelea kambi. Kwa hiyo unaelewa kwamba psychologically hawa wachezaji walikuwa wameandaliwa vizuri kuja kwenye huu mchezo. Benchi la ufundi, namna gani ambavyo Pablo alitengeneza Simba kwenye hii michezo ya group stage hata kufikia hatua kupata hiyo alama moja ya thamani walioipata ugenini. Kwa hiyo aliplay part yake vizuri na yeye kuifanya Simba ifuzu kwenye kundi hili. Lakini pia mashabiki, wachezaji of course unaweza kusema ni jukumu lao na nini, lakini wameplay pia part yao, lakini part kubwa ise ni mashabiki. Simba wana mashabiki wa mfano sana. Wana mashabiki ambao klabu nyingi Afrika zingetamani kuwa nao. Mashabiki ambao wanaweza kukwambia tuendelee nyakati ambazo wewe unaona mambo hayako sawa. Mashabiki ambao wako tayari usiku mwingi, ikiwa ni mara ya kwanza Simba wanacheza mchezo ule kwenye majira ya usiku wa saa 4, lakini mashabiki wakaenda wengi, ikiwa ni Jumapili ambayo Jumatatu yake unaamkia kazini, mashabiki hawakujali hilo, wakaenda kwa wingi kuhakikisha wanaisaidia timu yao itengeneze historia. Kwa hiyo ile atmosphere ya Benjamin Mkapa, wow, yani hata kama ukiwa mchezaji, yani kuna kitu kinakusuta tu kwamba lazima nipambane, lazima nipambane. Shabiki anapokuja na akashangilia ushangilia mashabiki wa Simba, ina motivate sana mchezaji kuona kwamba nina deni kubwa la kuhakikisha watu wote hao waliokuja hapa wanakwenda kulala wakiwa na furaha. Achilia mbali umati ule, angalia watu ambao walikuwa wamekesha wakifuatilia pambano lile kupitia Azam TV, idadi ya watu ambao baada ya mechi, mimi unajua ni mtu wa mitandao sana. Jana kwa mara ya kwanza saa 7 usiku ulikuwa unaweza ukaposti kitu na kikapata engagement kubwa. Saa 7 usiku Muda ambao tukipostigi vitu vya kawaida, siku za kawaida hakunaga engagement. Lakini jana within 5 minutes unaposti kitu, unakuta reaction ya watu ni kubwa sana. Ndani ya dakika 5 comments zinafika 1000, zinafika ngapi? Maana yake ni kwa mashabiki jana walikuwa hata kilele cha furaha, na furaha ambayo walihakikisha wanapush wachezaji wao kiwanjani mpaka matokeo yanapatikana. Kwa hiyo ukiniuliza mafanikio ya Simba, sitakwambia ni fulani kayafanya. Nitakwambia Simba kama taasisi, kila mmoja aliplay part yake kuhakikisha timu inafuzu kwenye hatua ya robo finali. Kuanzia mchezo wa kwanza kabisa wa nyumbani kuja mchezo wa mwisho ambao wamecheza hapa nyumbani. Mashabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, everybody aliplay part yake mpaka Simba imefuzu.
Wakati kocha Pablo ametoa ile orodha ya wachezaji 11 wakati ambao wanaanza, akionekana baadhi ya nyota kama Chris Mugalu ambaye watu wakawa wanajaribu kuhoji level yake ya fitness labda ingekuwa kwenye kiwango gani. Watu wengi walikuwa wanahisi huyu Pablo kama anaenda kuweka mkeka hivi, yani kama kuna wasiwasi ulikuwa umeanza kuingia. Unadhani Pablo alifanyia hii kazi, hii mechi homework yake kwa kiwango gani?
Kwanza unajua kwa nini watu walikuwa na wasiwasi na fitness ya Mugalu? Ingekuwa watu wana wasiwasi na ubora, ungesema no, mwalimu labda anataka kubeti. Fitness ni kitu ambacho mwalimu anaweza akakitengeneza ndani ya wiki 2, wiki 3 kwenye uwanja wa mazoezi, mchezaji akapandisha fitness yake. Lakini ubora it take time. Na kuna wengine wamezaliwa nao. Yaani kuna wengine mtu amezaliwa tu kwamba yeye yuko gifted, ana huo ubora wa kucheza mpira. Kwa hiyo ukiona mashabiki wana doubt fitness ya Mugalu na sio quality yake, maana yake ni kwamba wanajua thamani yake muda ambako yuko fit. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya jana ni kuwaonyesha mashabiki kwamba nina uhakika na fitness ya Mugalu na nyie kuweni na uhakika na quality yake, then mtaona matokeo baada ya dakika 90. Kwa hiyo ilihitaji trust ya mwalimu kuona fitness ya mchezaji iko sawa, na hiyo ni kazi yake kwenye uwanja wa mazoezi, lakini nobody anaweza akadoubt ubora ambao yuko nao Chris Mugalu kwenye kufunga, hasa katika crucial game kama ya jana. Kwa hiyo sioni kama mwalimu alibeti sana, ukizingatia fitness ni kitu cha kitaalamu ambacho unakiona kwenye makaratasi, unakiona kwenye day to day activities ambazo unazifanya kwenye uwanja wa mazoezi, unaona huyu fitness yake imefika hapa. Huwezi ukabeti fitness. Mtu kama hayuko fit utamuona tu hayuko fit kwa kulingana na session ambazo unakuwa nazo kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiona mtu umeridhika naye kwa fitness ambayo ametoka kwenye injury amerudi, lazima utakumwalimu mpaka anampanga kwa dakika nyingi namna ile, pengine tayari ilikuwa 80% kwenda juu, kwamba huyu mtu yuko na utimamu wa kucheza mechi ya mashindano kwa 80%. Hiyo ni issue ya science, sio issue ya bla bla. Hapo huendi kwa mtu kupiga ramli kwamba leo ALLY Kamwe nyota yake iko vizuri, no. Ni issue ya science kwamba huyu mtu level yake ya utimamu wa kimwili iko kwa 80% kwenda juu, kwa hiyo anaweza kucheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo mimi sioni kama alibeti. Tactically unaweza ukasema sasa tuzungumze kimbinu, lakini kwa maana ya selection, kila mchezaji aliyepangwa naamini kabisa watu wote wanajua quality zao. Hofu ilikuwa kuhusu fitness, na fitness Mugalu ameprove kwenye pitch kwamba alikuwa fit na alikuwa anahitaji dakika za kucheza.
Na kipindi cha kwanza Simba walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini ukiangalia shot on target kama ilikuwa moja ama mbili tu peke yake hivi. Shida ilikuwa nini? Kujiamini kulikuwa kumepitiliza ama kuna pressure ambayo ilikuwepo ndani ya wachezaji wa Simba ikasababisha? Mimi nilikuwa naiona mechi ingeweza kuisha hata dakika 5 ama 10 tu za kwanza hivi.
Yeah, nafikiri pressure ilikuwa kubwa sana. Twende mbele turudi nyuma, lazima tukumbuke kwamba ulikuwa ni mchezo wa maamuzi. Mchezo ambao mnacheza dakika ya kwanza filimbi ikilia na filimbi hiyo pia inalia kule Berkane. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa. Hujui nini kinaendelea kule, ndio madhara ya mchezo wa mechi kwa muda mmoja. Yaani hujui nini kinaendelea huko, inabidi tu ushinde mechi yako. Kwa hiyo Simba ni kama walikuwa wanahitaji goli la mapema waweze kuhakikisha wanashusha pressure yao. Sasa kwenye mechi za maamuzi kama hizi, nafikiri wakati mwingine wachezaji huwa wanacheza kwa kufikiria zaidi nini kitatokea baada ya dakika 90. Kwa maana ya nitaandikwaje kwenye vyombo vya habari, mitandao itanizungumziaje ninapofunga goli muhimu la timu kufuzu kwenda hatua nyingine. Leo hii tunakumbuka kuhusu Clatous Chota Chama, magoli aliyofunga ambayo amepeleka Simba kwenye hatua ya mbele miaka ya nyuma.
Nobody ambaye ataanza kukwambia kuhusu Hassan Dilunga, sijui sharpness yake ya kwanza, sijui unaelewa, nobody atakukumbusha, lakini tutakumbuka goli la Chama. Ile nyakati muhimu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ya kufunga goli ndio kila mchezaji alikuwa anaitafuta. Kwa hiyo ikaenda kuzaa ubinafsi. Kama ulifuatilia ile game, palikuwa pana uchoyo, ni umimi. Kila mtu alikuwa anacheza kwa ajili ya kufikiria hayo mambo. Unasubiri uone pasi moja tu kwa Mugalu ikawa haifiki. Moso anaingia na mpira mpaka kwenye sita, bado anakuwa mzito kutoa pasi. Sako hivyo hivyo ulikuwa unaona luka ruka sana, lakini hatoi ile pasi ya maamuzi ambayo striker anaisubiri kwenye box. Kwa sasa mechi za maamuzi, the more mnacheza na mfungi goli, ndo the more concentration inaanza kupungua, pressure inakutangulia zaidi. Kwa hiyo mnacheza na vitu vingi kichwani. Sasa hapa tunafanyaje? Hapa tunafanyaje? Mechi inaweza ikaisha bila bila. Kwa hiyo yale maswali yanaendelea kujiuliza kichwani, pia level ya concentration inapungua. Level ya concentration ikipungua, ufanisi unakuwa poa. That's why Simba wali attempt shots 11 on total, lakini on target ilikuwa moja. Yaani iliyolenga lango ni moja. Sasa hiyo ni numbers mtu anakusimulia kwamba labda alipiga mashuti 11, 10 yalienda nje, moja lililenga lango. Kwenye numbers unaweza ukasema okay, labda watu walikaba sana. Lakini ukipata mechi yenyewe ukiangalia, sio kwamba walipeleka mashuti nje kwa sababu ya mtego wa Gendarmarie kwenye kuwazuia kwenye eneo la mwisho. Walipeleka mashuti mengi nje kwa sababu ya kukosa concentration. Kwa hiyo ufanisi ukawa poa. Kwenye 18 mtu anaingia, ana attempt kupiga, anapiga juu, pressure imekuwa kubwa sana. Kwa nafikiri kipindi cha kwanza Simba waliathiriwa sana na hayo mambo. Kwanza pressure ya mechi ya kule ilikuwa inaendelea, though kwamba wao walikuwa wanatakiwa washinde wasifuatilie, lakini walikuwa wanatamani kutokana na ile pressure mapema, wafunge goli mapema ya kule tena yasiwahusu. Baada ya hapo wachezaji pia kutamani kuwa kwenye historia ya Simba kwamba mwaka fulani fulani alifunga goli kaivusha Simba mahala fulani. Kwa kila mtu akawa anatamani kuwa sehemu ya hiyo historia, timu ikakosa umoja kwenye eneo la mwisho. Kila mtu akawa anafanya kwa kile ambacho amejaliwa kufanya na mwisho wa siku hawakuweza kufunga goli.
Jana nimeishuhudia Simba ambayo ilikuwa inabadilika badilika hivi kwenye shape namna ya uchezaji. Kuna muda kwenye eneo la kiungo kabla ya substitution kufanyika, ulikuwa unamuona Sadio Kanouté kama kuna jukumu amepewa kwenye ile chart kama yuko juu, lakini muda mwingi unamuona yuko chini. The same kwa Rally na yeye. Muda mwingi alikuwa anasogea chini kwenda na double pivot. Tafsiri yake ni kwamba licha ya kuwa ilikuwa ni mechi ya muhimu, lakini pia kocha bado alikuwa na tahadhari ya kwamba kwanza lazima timu iwe salama.
Yeah, lazima uwe na tahadhari. Unajua Gendarmarie sio timu mbaya. Sio timu mbaya. Wakati kipindi cha kwanza kama unakumbuka kuna chance walitengeneza ya kichwa ilitoka sentimita chache tu na mlingoti wa goli la Simba. Ile ilitosha kukushtua kwamba watu wanaweza kucreate nafasi. Kwa hiyo hauwezi kurisk. Yaani wewe uko nyumbani alafu ukariski mechi kwamba sasa tushambuliane tu. No, lazima mwalimu utengeneze balance ya timu kiuchezaji. That's why alicheza na pivot wawili chini, Mkude na Kanouté. Lazima pia tukumbuke pia wachezaji sio robot. Hawako pale alafu Pablo anashika nini padi anachezesha kwamba sasa, hapana. Wale pia ni wachezaji ambao wana uzoefu, wana vipaji vikubwa, wameshapewa mpango wa mechi kwenda nao kiwanjani. Wameshafika kiwanjani dakika 15 20, wanaona mpinzani yupo kwenye low block muda mwingi. Mbele yuko Adebayor peke yake. Timu tunakabaje na watu sita nyuma wakati wameacha mshambuliaji mmoja tu mbele, wote wapo kule nyuma. Kwa hiyo wachezaji wanaonyesha sasa thamani yao pale, ubora wao na uwezo wao wa kutafsiri maswali ambayo utana nayo kiwanjani kabla mwalimu hajasema kitu. Kwa hiyo Kanouté hawezi kucheza kwenye mstari wa chini ili hali mpinzani anakabia kule muda wote. Kwa lazima naye apige hatua zake kusogea mbele, asogelee vizuri kule ambako wapo ili waweze kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo kilichotokea jana ndio nasema pia ni hiyo tactical understanding ya wachezaji kujua kwamba mwalimu amepanga hivi, lakini mpinzani tulikuwa tunatarajia acheze hivi, yuko nyuma. Sasa hatuwezi kucheza tena chini hapa alafu tukawa tuna possess mpira sana kwenye zoni yetu na sio kwenye zoni ya mpinzani. Kwa hiyo timu lazima ije juu. Timu kuja juu ni mchezaji kuwa na hayo maamuzi. Mimi ndo namba 8, hata nisogee ambaye yuko namba 10 yangu, tujaribu kucheza kama double namba 10, sio tena double namba 6. Kwa hiyo Kanouté akapiga hatua kumsogelea Larry Bwalya. Na the moment ambao ulikuwa unaona Simba wamedominate mchezo kwenye zone ya Gendarmarie, sio kwao, kwenye zone ya Genda ile 50 ya Gendarmarie ndio Simba walikuwa wanacheza mpira sana pale. Kwa hiyo inatokana pia na ubora wa wachezaji wenyewe na namna ambavyo wanaweza wakatafsiri mahitaji ya kimbinu ya mchezo pasina mwalimu kusema neno. Ni kwao tu kuona kwamba no, hapa kuna shida ya watu wanacheza kwenye low block, to push tusogee zaidi.
Yeah, hiyo ni quality. Ukijaribu kuangalia namba Ali, full time possession Simba walikuwa na 73 dhidi ya 27. Mashuti ya jumla Simba wakipiga 20, wao wakipiga mashuti 10. Ukiangalia namna takwimu zilivyo, kama Gendarmarie walikuwa kama wamekubali fulani hivi kwamba bana, acha hili nalo lipite.
Alafu sio kukubali kwa kupenda, ni kukubali kwa uwezo. Yaani kwenye mpira mtu ukubali kufungwa, unalazimishwa ukubali kufungwa. Na ndicho ambacho walikutana nacho Gendarmarie. Yaani walitamani sana kujitutumua, at least kuonyesha ubora ambao wako nao. Sio timu kubwa sana, lakini wale wachezaji wanatamani kuacha alama kwenye hii michuano. Hivi usifikiri kwamba wale wote hawapendi kuzungumzwa kama anavyozungumzwa Adebayor. Yaani wanajua kabisa Victorien Adebayor ameshahusishwa na Simba, anaweza msimu ujao akaondoka hapa. Kwa hiyo kwa nini sisi tusitengeneze pia hasa alama zetu? Na namna pekee ni katika mechi kama hizi za maamuzi. Hem, tujaribu kupandisha thamani yetu kwenye viwanja kama hivi. Kwa hiyo walikuwa pia na malengo hayo. That's why ulikuwa unaona hata wakishika mpira unaona yes, individually watu wana kitu wako nacho. Kuna yule midfielder wao mmoja namba 8 mrefu hivi, alikuwa na battle sana na Mkude mpaka unaona yes, huyu jamaa ni mtu fulani ambaye yuko na potential kubwa. Kwa hiyo wao walikuwa wamejiandaa vizuri. Pengine hata sio malengo ya club, lakini malengo ya binafsi ya wachezaji kuhakikisha wanafanya vizuri, kupandisha thamani zao. Kwa hiyo Simba walikuwa na hiyo chance. Sasa ubora ndio umeamua. Class ambayo wanayo Simba, experience ambayo wako nayo Simba sasa hivi ndio imewaadhibu sana Gendarmarie. Experience kwa maana ya tunazungumza klabu ambayo imecheza michuano hii ya Afrika misimu mitano mfululizo, mitatu imekwenda robo finali. Kwa hiyo ni timu ambayo ina michezo ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa yote, shirikisho kwa maana ya kombe la CAF na Champions League, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo class imewaumiza sana Gendarmarie. Na hata kwenye numbers ukiangalia, tunazungumza hapa kipindi cha kwanza namna ambavyo Simba wali create nafasi nyingi lakini hawakufunga. Kipindi cha pili mambo yalikuwa tofauti. Yaani baada ya pressure kushuka, Simba kipindi cha pili nafikiri walitengeneza shot on target 9, wakafunga goli 4. Unanielewa? Yaani maana yake ni kwamba walirudi wakiwa na umakini zaidi. Yaani walikuwa na umakini zaidi na zaidi na zaidi kwamba sasa tunakwenda kuimaliza hii mechi kwenye dakika 45 za kipindi cha pili. Psychological nafikiri Pablo na wasaidizi wake kuna namna waliingia kwenye vichwa vya wachezaji wakawaweka sawa. Kipindi cha pili Simba wakawa tofauti kabisa. Yaani wewe ulikuwa unahisi kuna magoli mengi yangeongezeka kwenye kipindi cha pili. Yaani ulikuwa na magoli yanakuja, magoli yanakuja, ulikuwa na magoli na sababu mood alikuwa nayo Morrison, Kibu Dennis alivyoingia, the way alivyokuwa anawapress, baadaye unamuona Meddie Kagere anakuja, mashabiki wanaendelea kuamshamsha majukwaani. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa na goli 5, 6 zingeweza kuendelea akuja kwa wingi. Kwa hiyo ukiniuliza nini kimewaathiri Gendarmarie, ni hivyo vitu viwili, class na experience ambayo wako nayo Simba.
Umegusia hapo awali kwamba ndani ya miaka 5 kwenye michuano hii ya kimataifa Simba mara tatu wanafanikiwa kwenda hatua hii kubwa kabisa. Kuna daraja ambalo Simba tayari wamesha kama wamelijenga hivi kwa mpira wa Tanzania. Kuna sehemu wamesogea. Nadhani ipo haja pia ya pengine timu nyingine ama klabu nyingine Tanzania kujivunia hili na kuchukua kama somo kwa hiki ambacho kimejitokeza.
Yes, yani wanachokifanya Simba kwenye michuano hii ya Afrika, Champions League na Confederation, si tu mafanikio yao binafsi kama taasisi. Of course wanazungumza kuhusu thamani kupanda, na ni kweli thamani inapanda, wachezaji wanaonekana sana, watapata endorsement kubwa na kila kitu, lakini kama taifa Simba ametusaidia kuset standard ya Tanzania kwenye michuano ya Afrika. Tukisema ameset standard ni kwamba sasa hivi kwenye hii miaka mitano, kama kuna mtu anapenda mpira yuko Ethiopia, anapenda mpira yuko sijui Djibouti, sijui yuko Mali, anajua akisikia Tanzania anawaza Group stage, anawaza robo finali. Yaani ukipangwa na timu ya Tanzania, neno Tanzania ukilisikia unawaza group stage, unawaza quarter final. Sasa sio Simba, sababu Simba akivuka nje ya mipaka yetu inakwenda Simba ya Tanzania. Hiyo Simba Sports Club ya Msimbazi sijui Mo Dewji inaishia hapa hapa ndani ya mipaka yetu. Lakini akitoka tu ni Simba kutoka Tanzania. Kwa hiyo neno Tanzania sasa hivi standard yake kwenye michuano hii ya Afrika ni standard ya group stage kwenda quarter final, kwa sababu numbers ndio zimeonyesha hivyo. Sasa hiyo itapandisha standard ya timu nyingine, na sio jambo la watu kubembelezana, ni jambo la watu kufikia hiyo standard, kupandisha huo ubora. Simba wakati wanakosa kufuzu group stage, wanatolewa na UD Songo, mashabiki hawakuelewa kabisa, yani hawakuelewa sijui masuala ya mpira matokeo matatu, yani hawakuelewa.
Na kuna mpasuko kabisa kama ulitokea.
Kwa nini hawakuelewa? Wanaamini standard yetu sisi ni group stage. Yani group stage sio option. Kwa level ya Simba itakuwa icheze group stage. Sasa kama Simba mashabiki wana mind hiyo kwamba group stage si ndio malengo yetu. Yaani sasa hizi mashabiki wa Simba mashindano yakija, wao hawafikirii sijui zile hatua za awali. Tunafika group stage tunacheza na kina nani kwenye kundi, alafu unapiga hesabu za robo finali. Kwa hiyo hiyo imeshapandisha sasa na kutuondolea ule umaskini wa mafanikio ambao ulikuwa unatusumbua kwenye taifa letu kwa miaka ya hivi karibuni tu hapa. Kwa sababu ilifika hatua sisi nchi yetu timu ikivuka tu hatua ya awali kwenda hatua ya pili ni story kubwa, magazeti yanasifia, viongozi wanaona jambo kubwa, watu wanarundikana airport kupokea timu, yani inaonekana ni jambo la ajabu. Lakini kumbe sasa hivi usipocheza group stage ndio unaonekana wewe ni mzembe. Kwa hiyo ina maana club nyingine Yanga, Azam, Namungo, Coast, sijui Polisi, timu zote zikifuzu hatua ya zikifuzu michuano ya kucheza michuano ya Afrika, standard ambayo tuko nayo sisi ni group stage. Yaani lazima ucheze makundi.
Kama walivyofanya Namungo
Yani lazima ucheze makundi. Si jambo la hofu tena, ni jambo ambalo limeshathibitika kwamba linawezekana. Kwa si jambo la watu kupiga ramli kwamba tutafika, kuna stand tuko nayo na huu ubora, hii daraja lazima watu walifikie. Kwa hiyo tunaamini sasa msimu ujao zarudi timu nne, tutashuhudia maajabu makubwa sana, kwa sababu mashabiki pia wa Yanga sasa hivi hautawaambia zile mechi za Rivers eti ikitoka ndo mpira. No. Mashabiki watawapushi viongozi kwamba sisi standard yetu ni kucheza group stage. Tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri na tuna historia nzuri hapa ndani. Kwa nini tunashindwa kucheza group stage? Hiyo itakwenda pia kwa Azam kwamba ukitolewa hatua za awali utaonekana wewe ni failure, na mashabiki watapima pia thamani ya makocha wao, thamani ya wachezaji wao, watapima pia hata level ya uongozi ambao wako nao kwa kushindwa tu kucheza group stage. Kwa hiyo Simba anachokifanya katika engo nyingine ya kitaifa ni jambo la kupongezwa, ni jambo ambalo litatusaidia sasa kwamba ikifika hatua sasa hivi kwenye group stage, timu za Tanzania ni kama tunavyokuwa tunazungumza timu za labda Congo, unaelewa, Misri, kwamba unafika group stage unamkuta Zamalek, unamkuta Al Ahly, unamkuta Pyramids, huyu yuko Champions League au Confederation. Congo utamkuta sijui Vita yuko wapi, utamkuta sijui TP Mazembe yuko wapi, Morocco, unaelewa? Yani hiyo stand kwamba ikifika group stage timu zetu mbili au tatu tutaziona kwenye hii michuano zipo zinashiriki. Kwa hiyo tuseme tu asante Simba kwa walichokifanya, na sisi kama Watanzania tuna haja ya kuwapongeza na tuwaibie kwa mafanikio hayo, sio ya kwao pekee yao, mafanikio ya nchi. Na sasa tumepata mahala pa kupima ubora wetu, mahala hata sisi waandishi kusema kwamba ili uonekane umefanikiwa michuano ya Afrika lazima ucheze group stage. Kwa hiyo naamini msimu ujao, msimu unaokuja, tutakuwa na timu nyingi sana kwenye hatua ya makundi michuano ya Afrika.
Na hali tukio tunaelekea ukingoni, kuna nyota mmoja ambaye nilifanikiwa kumuona licha ya ile mandhari ya pale uwanjani, mashabiki kushangilia, kuimba, kusimama kwa muda wote, lakini ukimwangalia ubongo wake kama alikuwa mtulivu, anaweza akataka kufanya jambo lake akafanya. Adebayor, umemwona kama ni mchezaji wa aina gani, na pengine kama yale yanayosemwa yakitimia, au nadhani ni jambo ambalo linapaswa kuchukua muda au hata lifanyike haraka?
Yaani niliandika jana kwenye mambo 10, nikasema Simba wala hawahitaji tena kwenda YouTube saizi kumtaka kumsajili Adebayor. Hawahitaji kwenda YouTube.
Ni kiasi cha kufanya kikao kifupi tu na Joash Onyango.
Wamuulize.
Wamuulize Onyango, tunataka tumsajili Adebayor, wewe unamuonaje? Onyango atawaambia vizuri sana kuhusu Adebayor. Sisi huku wote tunazungumza tukiwa mbali. Ila Onyango ambaye ilifika hatua akataka kumpiga roba yule bwana ataweza kuwapa Simba pointi nzuri sana. Yule jamaa amekamilika, ni bwana mdogo, yuko fit, ana composure kubwa kwenye eneo la mwisho, ana movement nzuri, ana speed na hata attempt zake alizokuwa anapiga golini ulikuwa unahisi hatari. Ni bonge la mshambuliaji, bonge bonge la mshambuliaji. Jana amecheza kwenye pressure kubwa. Mashabiki wa Simba jana waliingia na vitochi, wakawa wanampiga machoni viso. Hiyo Simba walipiga vitochi mpaka visogoni. Yaani ukisimama watu wamekumulika tochi. Yaani walikuwa hawachagui wewe.
Kuna yule mdingi mwanao
Yaani kuna muda mechi inaanza, kocha wa Gendarmarie anasalimiana na Pablo. Mechi inaanza wanasalimiana.
tochi,
Kocha ana tochi mpaka shingoni. Yaani kapigwa kote. Yaani Simba walikuwa wamejiandaa kwa lolote. Kwa hiyo Adebayor kwenye ile pressure namna ile, mashabiki wako namna, lakini alitulia na akaweza kuonyesha thamani yake. Ni bonge la mchezaji. Nafikiri sio tena Simba. Adebayor ameshatuingiza kwenye vita ya usajili. Tutakuja kushuhudia ushindani mkubwa sana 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 sana. Yaani thamani yake imepanda na timu nyingi zitamhitaji.
thamani yake imekuwa juu sana.
Yaani timu nyingi zitamhitaji. Weza ni hapa ndani au nje. Kwa hiyo Simba kama walichelewa dakika moja kumalizana naye, haitakuwa rahisi tena kwa sababu thamani itapanda na washindani watakuwa wengi. Yaani hizi timu za Afrika zinazotaka kuchukua hitaji zinatamani kuwa na potential kama ya Adebayor, kuwa na kijana namna ile ambayo unajua ukiwa naye. Tena kwa timu kama Simba ambayo tunaweza kusema ni daraja la pili kwa madaraja yale ya ubora ya CAF, ni selling club. Ukiwa na Adebayor kamweka pale, una uhakika ndani ya miaka mitatu watakuja labda Raja wakupe billions of shillings afu ukafanya biashara nzuri. Kwa hiyo vita itakuwa kubwa sana kwa Adebayor. Ni mchezaji mzuri mzuri, yani wala mimi sihitaji kutumia maneno mengi kumuelezea kwa sababu watu wameshamuona na wameona one of the top defender ambao tuko nao alichofanywa na Adebayor. Kwa hiyo anajitambulisha tu mwenyewe vizuri.
Hivi Ali, kwa mfano ungekuwa kiongozi wa Simba ndio umebeba ile dhamana ya usajili, ungesubiri apande ndege aondoke au ungemalizana naye kabla?
Yani kama Simba walikuwa wanamhitaji Adebayor, ilibidi wamsajili kule kule Niger.
Na inawezekana ikawa iko hivi.
Yes. Yani ilibidi wamsajili kule kule Niger. Kumsubiri aje hapa akacheza tena ni kama kuchukua riski ambayo ilikuwa haina ulazima, kwa sababu jamaa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama kweli walikuwa wanamhitaji, nafikiri na nina uhakika Simba walifanya attempt ya kumhitaji yule wakiwa kule kule Niger kabla hata hawajapanda ndege kuja hapa. Kwa hiyo kama walichelewa, basi competition inaweza ikawa kubwa sana kwenye dirisha kubwa la usajili.
Ally Kamwe, sisi tukushukuru sana kwa kutupatia hiki chakula bora kwa leo.
Shukrani sana ba, shukrani.
Sawa, huyo ni Ali Shaban Kamwe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, akiweza kuzungumza nasi mambo mengi baada ya mchezo huu kumalizika. Kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi. Watafuta Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original za kimichezo na wana print kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, maeneo ya Mafia pale. Ukifika unapata jambo lako linakwenda vizuri. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa raba na viatu vikali vya aina zote. Wao wanapatikana Kariakoo, maeneo ya Big Bone Shell. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Maduka yao yako nchi nzima. Waone Vunja Bei upate jezi yako. Tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo myepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Nimepeta hiyo penati, haitoki hivyo mzee baba.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.